Makueni County ndio kukuja ndio kudonjo, tutakuwa ground tukilinda mwananchi. And I want to show you guys the Linda Mwananchi team who are tagged in the comment section, whoever you recognize. One time. Sema one time. One time.
One time.
One time. One time.
One time.
One time. Asante maze.
Kevin Mutuku, Kani Gaitu, patron wa Youth
Makueni County ndio kukuja ndio kudonjo, tutakuwa ground tukilinda mwananchi. And I want to show you guys the Linda Mwananchi team who are tagged in the comment section, whoever you recognize. One time. Sema one time. One time.
One time.
One time. One time.
One time.
One time. Asante maze.
William Ruto, unaona tena Sakaja sasa amekuexpose. So people are asking, then you were deputy president of Uhuru Kenyatta. Ukasema eti hii mambo ya drainage system ya Nairobi, hata juzi ulikuwa pale Korogocho, ukasema drainage system ya watu wa Kanairo utashirikiana na Sakaja. Najua kuna some departments bado ulichukua za county government, ukasema utapanga mambo ya watu wa Nairobi. Sasa angalia hasara hapa, kuna mtu amekufa, si mmoja, si wawili, watu wamekufa na mafuriko ya Nairobi, magari zime, property za watu zime damage kwa everywhere. When you were deputy president, such things happened again under the regime of Uhuru Kenyatta. Even kuna hii pesa imetengwa ya disaster management in the capital. Ni nini hiyo pesa inasaidia? Wananchi wanafaa kujua. Sakaja, huwezi kuja hapa online uanze kulia sijui mambo ilianza kitambo sijui nini. Maybe people gave you opportunity to lead them because they thought you had alternative way of doing mambo ya drainage, you together with Ruto. Sasa Nairobi, the capital city of Kenya, eti kuna disaster ya floods. Marami maji inafurika mpaka juu, hakuna operations. How prepared were you to take this power? So mkiambiwa peana serikali, they are the right people who can fix these problems. Hamtaki kusikia. You see, this is what we are telling people. Ninaona mnadisha a lot of money. Watu mnapeana vijana pesa ya hongo, mnapeana wabunge pesa ya hongo, mnanunua sijui kina nani pesa. Hiyo pesa mbona ingetumika kuserve the people of Nairobi kwa hizi mambo ya disasters kama hizi za maji? You see, you have kept lying to the country, but I can tell you freely, hawa watu mnadanganya kila siku ni watu werevu sahi. They can see with their naked eyes. Is there a Kenyan who cannot see this? Unless you are getting handouts from this government. Is there a Kenyan who can't see what's happening in the country right now? Disaster kwa masomo, disaster kwa afya, disaster kwa infrastructures, disaster kwa corruption, disaster kwa floods. Sasa where are we safe as a country? We gave you power with a clean heart. Tukachagua Sakaja with a clean heart. Ruto tukakupigia kura, tukakukampenia with a clean heart. Why are you punishing again your people? Hii pesa ya disaster management iko na nani? Inaallocatiwa every financial year. We have a lot of money in those new whatever accounts. Inafanya kazi gani? Muhusika ni nani? People are dying in Nairobi because of these floods. Na tuko na mtu ako kwa disaster management director, tuko na ma CEO, tuko na watu vitengo tofauti tofauti, tuko na machineries, and the people are dying and allocations are there. Hata kama mnatubeba aje, hamwezi fika hiyo kiwango mahali mnatupeleka. Wacha bwana, hiyo story yenu tumechoka.
Mandonyi mwenzangu karibu aniingililie mpaka kwa bedroom. Yes, my house flooded. Alafu jana sisi wote tulikuwa Wera, sisi wote tulikuwa Koinange. Wangapi mlilala nyumbani?
Because mimi, I was in the streets. I was in the streets. I got home in the morning. Niliambia watoto mi nimetoka mboka. Because what will I tell them? Wana, hata mi nashindwa ninaenda mboka gani na Sakaja kaingia kwangu. Nakwambia my house flooded. My housemates had to be rescued. Walilala kwa jirani. God bless my neighbor. It was bad. Hii ndo mnasema ni mwecheche. Jana ilikuwa mwecheche. Imagine mandonyi yako kwako na huko kwa streets.
Salam guys, I have seen that video of watu wanaambia Sakaja huko Kirinyaga Road aende maiti. And I want to say this, ikifika mahali Wakenya wanakwambia uende uchukue maiti because things are not working, Nairobi high work. We've had floods every year. There has to be mitigation measures against floods. Sawa, kila kitu Nairobi high work. Whatever gentleman's agreement you entered with the president without consulting Kenyans and public participation, mkatuambia public participation will come after. In what world? I don't know. What I want to tell Kenyans is, I think hatujakasirika enough. You need to get angry. I was asking myself, when is enough enough? We were having this conversation and we were like, when will Kenyans wake up? Yeah, you need to wake up. Niko kwa giza 24 hours later.